Karibu sana. Hii ni Habari Clouds na ina mkusanyiko wa TOCHI 101 Live, Mwewe, Uchumi Zoni na kingine ni Viwanjani, ambapo leo rafiki yangu Jacob Mbuya ataweza kupeleka viwanjani, lakini kubwa hapa nchini ni marais wa mataifa mawili, Rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta au kujadili mustakabali au mgogoro wa malori ya mizigo katika mpaka wa mataifa hayo mawili wanaosafirisha bidhaa mbalimbali. Tutakuja kujua hilo, lakini kwa Mbuya kumekuwa na taarifa ipo ya bondia wa Tanzania Fabian Lyimo anayezichapa kule nchini Marekani kusimamishwa nchini humo. Labda baadaye kwenye viwanjani kuna nini hasa?
Naam, asante sana Godfrey Kusolwa. Baadaye viwanjani tutafahamu kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa ambayo ilikuwa imesambaa kwa muda mrefu inayomhusu Fabian Lyimo, bondia huyu ambaye anaishi Marekani, na tumempata na majibu yake utayaona hapa hapa ama utamsikia yeye mwenyewe kupitia Viwanjani Clouds Habari.
Kanas. Haya, tuanze na TOCHI na tunaanza kwa kumulika taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kuagiza mawaziri wa uchukuzi na wakuu wa mikoa iliyopo katika pande zote za mpaka wa Tanzania na Kenya kukutana na kutatua mgogoro uliosababisha kuzuiwa kwa malori ya mizigo kuvuka mpaka. Jacqueline Kombe anatusimulia hapa.
Rais Magufuli amesema hayo leo alipokuwa akiwasalimu wananchi wa Singida akiwa safarini kutoka Chato mkoani Geita kwenda Dodoma. Amesema amefanya mazungumzo na Rais Kenyatta ambapo wamekubaliana kuwa viongozi wa pande zote mbili wanapaswa kukutana na kuutatua mgogoro huo haraka iwezekanavyo ili Watanzania na Wakenya waendelee kufanya biashara zao kama kawaida, na kwamba kuzuiwa kwa malori ya Tanzania yanayokwenda Kenya ama kuzuiwa kwa malori ya Kenya kuja Tanzania hakukubaliki.
Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais Kenyatta kwamba mawaziri wetu wa uchukuzi pamoja na wakuu wa mikoa watakutana na wenzao mpakani na wenzao wa Kenya wajadili hili swala walimalize.
Aidha, Rais Magufuli amewasisitiza Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, lakini wasikubali kujazwa hofu kiasi cha kuathiri maisha yao, na kwamba hiyo ndiyo sababu serikali iliamua kutowafungia wananchi majumbani wala kufunga mipaka.
Tunaambiwa ugonjwa huu ukijifungia, immune system yako ya kupambana na magonjwa inapotea. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe hivi huru, na ndiyo maana sikutaka kuwafungia watu majumbani.
Mmoja wa wananchi katika eneo hilo akapata nafasi ya kuzungumza na Rais Magufuli. Amempongeza kwa kazi nzuri anayoifanya.
Mheshimiwa Rais wangu, kwanza Mungu akubariki sana na msafara wako wote kwa jumla.
Amina.
Sina jambo baya. Jambo langu kubwa ni kushukuru Mheshimiwa Rais. Lami unavyoona tumefungiwa taa, tulikuwa hatujui kuona taa za barabara, tunasikia Ubungo kwenye mataa. Na sasa hivi sisi tunasema Singida kwenye mataa.
Wakati huo huo, taasisi ya Tanzania Peace Foundation imempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa maamuzi yake mbalimbali aliyoyatekeleza wakati huu wa janga la ugonjwa wa COVID-19. Azizi Kindamba anakuja na simulizi.
Licha ya serikali kupitia kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutangaza kwamba maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 katika jiji la Dar es Salaam na katika maeneo mbalimbali ya nchi kupungua, lakini mapambano katika jiji hili ya kupambana na ugonjwa huo yameendelea katika maeneo mbalimbali. Unapopita katika mitaa mbalimbali, watu wameendelea kuchukua tahadhari kwa kuvaa barakoa, lakini wengine wakihakikisha kwamba wanakaa umbali wa mita 1 ama wengine wakisafisha mikono yao kwa maji tiririka. Miongoni mwa watu ambao wamepongeza jitihada za Rais Dr. John Pombe Magufuli za kutoiweka taifa katika lockdown ama kufungia shughuli mbalimbali ni pamoja na mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Peace Foundation Bwana Sadiki Odigodi, ambaye yeye amempongeza Rais Magufuli na serikali kwa ujumla.
Kwa kutoweka taifa katika lockdown ambayo ingesababisha madhara zaidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Mheshimiwa Rais anajua anachokifanya na ni kiongozi ambaye hajapata kutokea katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, hata kwa Afrika pia, kwa sababu hata tukiangalia spidi aliyoanza nayo ya msimamo wa gonjwa hili la corona au COVID-19 ni msimamo usioyumba, na mpaka sasa kitakwimu tunakwenda vizuri kama alivyoeleza yeye mwenyewe alipokuwa anafanya ibada siku ya Jumapili tarehe 17.
Moja kati ya watu ambao wapo katika hatari kubwa ya kuambukizwa ugonjwa huu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona ni sisi waandishi wa habari ambao kila kunapopambazuka tunahakikisha kwamba taarifa mbalimbali za ugonjwa huu na taarifa zingine zinakufikia wewe Mtanzania unayetazama Clouds TV habari muda huu. Mwenyekiti huyu wa taasisi ya Tanzania Peace Foundation hakusita kutumwagia sifa sisi waandishi wa habari ambao ametuita kama ni wapambanaji wa kuaminika.
Tunazidi kuwashukuru waandishi sisi kama viongozi kwa kuendelea kuwaelimisha Watanzania juu ya jambo hili. Waandishi ni watu ambao wanatakiwa kutiwa moyo sana katika jambo hili, wanaelimisha sana. Kwa hiyo hili tunawashukuru na tunawatia moyo kwamba nyinyi pia Mwenyezi Mungu atawalipa.
Na huu ndio ulikuwa msimamo wa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliotoa Jumapili iliyopita wakati akizungumza na Watanzania moja kwa moja kutokea Chato mkoani Geita.
Ndio maana nilimwomba sana Mungu na nawashukuru sana viongozi wa dini zote. Nikasema hapana, hakuna kujifungia ndani kwa sababu huu utakuwa ni ugonjwa mkubwa zaidi kuliko korona. Lakini watu ukishawafungia ndani utawalisha chakula.
Licha ya msisitizo wa tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa COVID-19 kuendelea kutolewa na viongozi wa serikali lakini pia viongozi wa dini, wananchi wameshauriwa kuendelea kufanya maombi katika siku zile za ibada kwa ajili ya kuombea familia zao lakini pia kwa ajili ya kuiombea Tanzania. Hii ni Clouds TV habari, mimi naitwa Azizi Kindamba.
Haya, Kindamba huyo na salamu hizo za Tanzania Peace Foundation. Nikuulize, hivi unakumbuka meli ambazo zimewahi kuonekana zikipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati sio za Tanzania? Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema wanatembelea nyota. Sasa mwarobaini wake umepatikana kutokana na sheria ya uvuvi wa Bahari Kuu iliyopitishwa na Bunge leo, ambayo inakwenda kuongeza hadhi ya sekta ya uvuvi ya kimataifa. Yapo mengi ndani ya sheria hiyo. Zaidi tuungane na Recho Chizoza.
Neno wapigaji lilikuwa maarufu sana katika kipindi kilichopita, lakini tangu Rais Magufuli aingie madarakani watu hao wamepungua. Ila huwezi amini, katika ununuzi wa korosho mwaka juzi wapo waliojitokeza na kupiga fedha za wakulima, lakini Wizara ya Kilimo imewabaini na kuchukua hatua.
Serikali imechukua zile korosho. On the way wamebadilisha majina. Wamebadilisha majina. Nyinyi mnajua mmeshamaliza kuwalipa wakulima labda wa wilaya ya Tandahimba wote. Mnakuja kurealize kuna wakulima hawajalipwa. Going back kuanza kutazama, mnajikuta kwamba mnakuta kuna watu hewa waliolipwa. Na wengi tumewakamata na kurudisha fedha na kuendelea kuwalipa wakulima.
Wakati Waziri Bashe akizungumza hayo kuhusiana na masuala ya kilimo, umepatikana mwarobaini kwenye masuala ya uvuvi, ambapo wale wanaopeperusha bendera ya Tanzania katika meli zao za uvuvi wakati wao si wa Tanzania watakwenda kukiona. Hii ni kutokana na mswada uliopitishwa na Bunge kuhusiana na uvuvi wa Bahari Kuu.
Kutungwa kwa sheria hii kutaimarisha utekelezaji wa matakwa ya sheria na mikataba ya kikanda na kimataifa katika kudhibiti, kuendeleza na kuhifadhi rasilimali za uvuvi, kuzingatia kwa masuala muhimu ya kusimamia meli za uvuvi zinazopeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya bahari ya Tanzania.
Mswada huu pia unakwenda kueleza kwamba kukutwa na mapezi ya papa ni kosa la jinai, faini yake ni bilioni 1 au kifungo cha miaka 20. Unajua ni kwa nini? Huyu hapa mwakilishi wa kamati ya kilimo, mifugo na maji, Dr. Rita Kabati.
Miongoni mwa sababu hizo ni utunzaji wa mazingira ya bahari, kulinda baadhi ya aina za papa, shark spice ambao wanatajwa kuwa hatari kutoweka.
Unatazama Clouds TV, mimi ni Rachel Chizoza.
Haya, papa tena kuvua hovyo hovyo, fine hiyo hapo bilioni 1.
Raia wa Burundi wanapiga kura leo ya kumchagua rais mpya wa bunge na madiwani licha ya janga lililopo hivi sasa la korona. Kumekuwa na maneno mengi taifa la Burundi likielezwa kimataifa. Wagombea wakuu ni Jenerali Evariste Ndayishimiye na wa CNDD FDD na mpinzani Agathon Rwasa wa CNL. Ntibashima Edward anatusimulia.
Vituo vya kupigia kura vimefunguliwa tokea saa 12 asubuhi saa za Afrika ya Kati kuchagua mmoja kati ya wagombea saba wanaowania kuchukua nafasi ya Rais Pierre Nkurunziza atakayeondoka baada ya kuongoza kwa miaka 15. Miongoni mwa wagombea wakuu kwenye uchaguzi huo ni pamoja na Jenerali Evariste Ndayishimiye kutoka chama tawala cha CNDD-FDD na Agathon Rwasa, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha CNL. Kwenye baadhi ya majimbo vituo vya kupigia kura vimefunguliwa kama kawaida. Kwenye shule ya msingi Bugera mkoani Ndava, kwenye jimbo la Mwaro katikati mwa nchi, kiongozi wa kituo hicho cha uchaguzi Prosper Ndayebura amesema alipokea vifaa vyote vya uchaguzi tangu jana na shughuli za uchaguzi zimeendelea vizuri. Mjini Bujumbura, mji mkuu wa Burundi, ilishuhudiwa misururu mirefu ya wapiga kura tangu saa 11 asubuhi, yani saa 1 kabla ya kufunguliwa kwa vituo vya uchaguzi. Aidha, wakazi wa Bujumbura wameshuhudiwa kwa kukatwa kwa intaneti na mitandao ya kijamii muda mchache kabla ya kufunguliwa kwa vituo vya uchaguzi.
Tuelekee katika 101 Live na wakati wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakisubiri saa chache zilizosalia kabla ya kufunguliwa kwa shughuli mbalimbali za kibiashara, wakati huu wa kuishi na janga la virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Kwa nchini Uganda tunaambiwa lockdown imepamba moto. Leo imetolewa taarifa za baa zote kufungwa. Kwenye line ya Skype tuko na mwanahabari kutoka nchini humo Horace Carson. Kwanza tuambie hii taarifa ikoje Horace?
Hii ni kweli kwa sababu kuanzia mwanzo kabisa mabaa, kanisani, hotelini zimekuwa zimefungwa. Alafu sasa hivi wameanza kufungua vitu vichache, lakini mabaa itakuwa kitu cha mwisho kabisa kabisa kabisa. Mabaa na sehemu za kuswali kama mzikitini, kanisani, nini, itakuwa sehemu za mwisho kabisa. So sasa hivi wameanza kufungua biashara wholesale, wale wana wholesale kwa ujumla, then wameenda kwenye private cars zitaanza next week. So president ameongea mara mbili, jana na juzi, amesema kuna factory moja that is going to make masks for every Uganda for free.
Lakini Horace, kabla ya kuondoka hapo, hebu tuambie hali ya maambukizi ikoje kwa sasa hivi Uganda?
Tumezoea, Waganda wamezoea sasa hivi miezi miwili. Afadhali sasa hivi watu wachache wameanza kwa garage, factories na wholesale wameanza kufanya kazi, lakini mwezi wa kwanza kabisa kila kitu kilikuwa lockdown, so watu wamezoea. Yeah, so tunasubiri. President jana alisema wiki ya kwanza kuna vitu vichache atafungua, na wiki ya pili atafungua vitu vingi. So at least wanajua tu kwenye in 2 weeks mambo itakuwa sahihi.
Haya, mwanahabari kutoka nchini Uganda Horace Carson akielezea hali inavyoendelea ya mapambano dhidi ya janga la korona nchini Uganda. Serikali ya mkoa wa Kagera, tukirejea kwenye TOCHI hapa, imemkabidhi fedha zaidi ya shilingi milioni 41 Konstantini Muchuruza, umri wa miaka 56, ambaye ni mstaafu utumishi wa umma kada ya ualimu, mkazi wa Muleba mkoani Kagera, fedha alizokuwa ametapeliwa na mfanyabiashara Daikola Charles Francis kwa madai ya kuwa ni riba ya mkopo wa shilingi milioni 8 alizokuwa amemkopa tangu mwaka jana. Benson Eustace ana undani wa taarifa hiyo ambayo imesomwa na Hussein Mihayo.
Kwa mujibu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kagera, ambao wamekomboa fedha hizo, wamesema kuwa mzee huyo alikopa kiasi cha shilingi milioni 8,750,000 kutoka kwa mfanyabiashara huyo ili aweze kumaliza mahitaji yake yaliyokuwa yakimkabili.
Baada ya mama huyu kupata taarifa na kumpa taarifa huyu mstaafu kwamba fedha yako imetoka, alimuomba waende benki ili akachukue fedha yake na afanye alipe deni lake.
Lakini bahati mbaya, baada ya kufika benki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mama huyu tayari alimwelekeza mstaafu huyu ku withdraw fedha yake yote aliyoletewa, fedha yake ya malipo ya uzeeni ambayo kwa jumla shilingi milioni 70, na huyu mzee akajaza fomu ya kuchukua milioni 70. Baada ya withdraw milioni 70, akasainishwa fomu nyingine ya kudeposit shilingi milioni 50 kwenye akaunti ya huyu mama.
Kabla ya mkuu huyo wa mkoa kumkabidhi mstaafu huyo fedha hizo, amemtaka kuzitumia katika uzalishaji ili kuongeza kipato chake, huku mwalimu huyo mstaafu akishukuru jitihada zilizofanywa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuhakikisha anarejeshewa fedha zake.
Fedha hizo kazitunze vizuri bana. Zisaidie familia, zisaidie jamii kwa maana ya kuwekeza kwenye kilimo vizuri, kilimo bora. Bado kijana kabisa wewe. Uangalie kama tunaonekana na miaka kama 45. Zikutunze hizi fedha. Kama utaishi miaka 200 basi zizalishwe hizi.
Nashukuru taasisi ambayo imeniwezesha kurejeshewa kitu ambacho nilikuwa nimetapeliwa, nimeibiwa. Kwa kweli nawashukuru sana. Vile vile nawashukuru vijana wangu ambao wamepambana kikweli kweli mpaka zikarejeshwa, na wao wametia nguvu yao.
Haya, mwalimu mstaafu, mapambano imempa matunda hatimaye. Kwa sasa tumpe nafasi Mwewe leo, jicho lake linaona mbali sana na pengine kutoka angani huko leo jicho lake kaona nini Mwewe? Huyu hapa.
Ndugu zangu, Mwewe anauliza, unaona kama anavyoona yeye? Hebu ona mambo hayo. Ehe, ruka na hapo tena, ruka ewa. Mwendo ni huu katika hili soko kuu la mboga mboga na matunda Mombasa Shimoni, kisiwani Zanzibar. Yaani Mwewe anajiuliza, hivi hapa hizi mboga mboga au matunda hasa zinalika kwa amani namna hii kweli? Hebu ona mambo haya. Unaona eh? Tizama uzuri, umeona eh? Hizo tope na huo mzigo wa taka, asalale. Mwewe anauliza wahusika hasa wa hili soko, mko hapa kweli? Mwewe anashangazwa na hali hii hapa sokoni, yaani ni mwendo wa taka kujazana hovyo na tope juu kwa juu, iwe mvua iwe jua. Yaani kama hauna viatu vya mvua maarufu kama rain boot, tambua fika kuwa hauwezi kupita sokoni hapa, zaidi utaishia kurukaruka kama ndege muoga. Mwewe anawauliza wahusika, mnakwama wapi hasa? Au hamuoni hii adha na shida kwa wakazi hawa wa Zanzibar wanaofika sokoni hapa? Miguu ya Mwewe leo imeshindwa kuruka, ila ikijaribu inakwamishwa na hizi tope zenu wahusika.
Haya, Mwewe kaona, bila shaka wahusika nao wataliona. Mapumziko mafupi, na hii ni Habari Clouds.